Sasa hivi yale yaliyotumika kuweza kufanya matukio mabaya na vilainishi vilivyoweza kutumika kufanya matukio ambayo bila shaka kwa dunia na taifa tofauti tofauti yamekuwa yakizungumza mpaka muda huu inabidi yaweze kufungiwa, na pia jeshi la polisi liko makini na linaendelea kufanya uchunguzi kwa sababu yaliweza kubainika mafuta zaidi ya 1,000 nyumbani kwa P Diddy, na yote yalikuwa na kazi moja tu ya kuweza kufanya ushetani wake, kuweza kuharibu pia mifumo kwa wanaume wenzake, na haswa akiwa amewalenga sana wengi washikaji zake wa karibu, wasanii, lakini pia na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanaamini ni sehemu yake ya kazi na ni sehemu pia ya kufata Illuminati system. Na katika swala ambalo mpaka sasa hivi linapigwa vita ni kuhusu hayo mafuta ambayo pia yameweza kupatiwa katika sehemu tofauti tofauti, kuhakikisha kabisa kwamba yanafuatiliwa, lakini pia yanafungwa katika mauzo, ikiwemo pia katika duka ambalo pia lililoko Los Angeles la Costco ambalo pia limeweza kuonekana pia likiwa na mafuta ambayo pia Diddy alikuwa nayo na ameweza kubainika nayo baada ya kuweza kufanyia uchunguzi na kuweza kukamatwa katika nyumba yake. Hivi sasa ni kwamba tayari wameshaweka rehani wakihakikisha kabisa kwamba zile bidhaa ambazo zilikuwa zinatumika katika upande wa kuweza kuhakikisha kile kilichokuwa kinafuatwa na akili na Illuminati system ya mwamba P Diddy mzee wa kuwaramba, basi linafutwa haraka iwezekanavyo. Na haya masuala ya uzalishaji wa hivi vilainishi unaambiwa mpaka sasa hivi itafikia wakati vitapigwa stop na full stop kabisa kuweza kuingizwa madukani katika sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi ya Marekani na sehemu tofauti tofauti ndani ya ulimwengu wote. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.